Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yanga.
See, we gave a gift to them. Two mistake. We tried to play in the back. We say the pitch is not good. No, don't take a risk. And after the goalkeeper make this mistake, it's happened in football, but it's easy mistake. They didn't lose one situation in the first half. We play very well. I think we can go to the first half with leading. It's another game. And in the second game, they gave counter attack. We knew that. We are not clear in the attack. And even in the second goal, well, then they run in 40 meters. We can blame us. We cannot say nothing. And after that, I think it's no more game because it's anti-football. What happened after is anti-football, and I don't blame the referee, but it's not in the level to manage one game like that because the people becoming very nervous, causing this. You can see when one player don't want to play, go down, make time, the bench, the other team kick, they say something. It's the problem the referee, but it's not. We don't lose for the referee. We lose for our mistake, and we didn't put the ball in the net. I'm very disappointed with the result, but it's football. It's only the four games, but we need to think in the next game.
Yeah, you made some changes today as we talked earlier. What do you think about the changes today? Did they impress you? The guys who started the first 11?
Yeah, it was okay. It was not bad because I repeat, we leading and we consider a goal by mistake. It's not about the changes. You know how is football is very unfair. If I won the game, they will say this is a big coach because he may change. And now probably a lot of fans will, you know why he may change. We can never make 100% happy. But even when I make the change in the second half, didn't give what we expected to give. And it's football, and maybe give me the reason we are some players tired, no? But it's football like that. We can continue.
Okay, one game down, but you're going to another game. What's your word to your fans right now? You're going to Mwanza.
He must keep it faith. He must keep it faith. We coming here, we know the last season as well, Yanga lose. I don't want to lose this game, but we losing and unlucky. We need to fight and keep faith, and for sure we come back next Saturday.
Thanks, coach. Have a nice trip. Naam, ni coach Gamondi akizungumzia yale ambayo amejitokeza katika mchezo wa leo, akiwa halaumu mtu yote katika kikosi chake. Wale aliowapanga wameweza kufanya kile ambacho walitakiwa, hata mabadiliko aliyoyafanya pia, wale ambao wanatara au wanaotegemewa kuwa ndio wachezaji wazuri zaidi hawakuweza kufanya. Ni mchezo wa mpira na matokeo wakati mwingine yanapokuwa sio mazuri, mashabiki huwa wanalalamika, kwa nini hakupangwa fulani, kwa nini hakukuwa hivi, lakini ameyakubali matokeo jinsi yalivyo, na vile vile kile ambacho kimetokea, akigusia upande mwingine kwa waamuzi wa mchezo huu wa leo, ingawa hataki kutupa lawama moja kwa moja. Lakini rudi kwa kocha Zuberi Katwila ambaye yeye anapata ushindi mwingine, aliweka rekodi hiyo hapa kwa kuvunja unbeaten record, na leo hii anapata ushindi wa namna ile ile kwa seli ile dhidi ya Yanga ambayo ilikuwa haijapoteza mchezo. Na kwanza Zuberi, hongera sana kwa mchezo.
Asante, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeenda vizuri kwa upendo wetu. Kitu ambacho kwa kikubwa tulikuwa tunakihitaji ni alama tatu ama moja, lakini yote na yote mechi haikuwa rahisi kucheza na timu kubwa kama Yanga, timu yenye watu wanaweza kuamua mechi, lakini mimi nilikuja na kuwapa discipline ya wachezaji, kuwaheshimu na hatimaye kuweza kutumia yale makosa ambayo kuwa watayafanya.
Wachezaji wote kila mmoja kafanya vizuri kwa muda wake, lakini taski gani ulimpa Kisu leo hii katika mchezo huu?
Kisu daktari alimwambia leo utafunga goli. Leo utafunga goli na kweli amesogea kwenye eneo la final third la tukio lililotokea akaenda akafunga, lakini niliwapa tahadhari kutokana na striker wa Yanga kwamba mipira ya hatari yote wataipata kutoka kwa midfield wao, na mimi nikawaalert wachezaji wangu wacheze kwenye middle block ambayo kuwa ndo tengenezo yao kubwa inakuwa pale. Kwa hiyo mipira mingi walijitahidi kuiblock pale na kuweza kutofanya kuwa na mipira ya hatari kama ulivyoona.
Goli la kwanza wamefunga, ilikuwa hivyo penetration, na mipira ya Yanga ni penetration pass au wing attacking wanakuwa wanatumia. Kwa hiyo tulijitahidi kubana katika maeneo hayo ili kutokuwa na madhara makubwa zaidi.
Mara nyingi ambao wapo katika mazoezi huwa na maswali yao. Wakati tunafanya substitution ya Never Tigere kwenda nje, ulifanya substitution ya wachezaji wawili. Watu wengi walisema kwamba hawa ndio walionekana kwamba ni muhimili wa kuzuia wachezaji wa Yanga kuja wakiwa wanalalamika. Nini ambayo ulikuwa ni plani yako ambayo ilikusababisha uweze kufanya mabadiliko yale?
Kwanza ukizingatia uliniambia nimefanya mabadiliko ya watu wawili. Mechi zingine zote zilizopita walikuwa super sub, walikuwa wanaingia. Leo nikasema waanze wakafanye kile ambacho walikuwa wanaingia mapema kuwa disturb Yanga. Kwa maana Yanga walikuwa mapema tunawadisturb wa kuweza kufanya vile ambavyo wangekuwa huru zaidi. Kwa hiyo nikaanza na hawa ili mradi wawe na uwezo wa kudisturb Yanga wasiwe na mipira ya hatari kuja kwetu, na ndio maana nikaanza hivyo. Lakini mara nyingi mechi za mwanzo zote tatu walikuwa kama super sub wangu Saduni na Tiger na wengine wengi wakina nani. Kwa hiyo niliposema wao wamalizie baada ya kupata matokeo, nikasema wao wamalizie na kuweza kufanya kile ambacho kwa tumekipata, na unaona watu walitumia nguvu kubwa zaidi, na mpaka unaona Masopulu, striker Charles na sabu tulikuwa tushamaliza, lakini iliendelea kuimarisha eneo la midfield kuingiza Shabani Msala na Ezekia Mwashilindi baada ya kuona Victor kidogo amefanya kazi yake, kwa lazima niingize damu mpya kutokana na hao Yanga waliimarisha triple midfield watatu, nikasema wakiendelea hao watakufa. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu ametusaidia, karata zetu imeenda vizuri.
Una masaa mangapi ya kupumzika kabla ya mchezo ujao na nini unawaambia mashabiki wa Ihefu?
Naweza nikasema na masaa kama 24 kwa sababu mengine tutatumia kwenye safari. Lazima ya usiku tusafiri twende Dar es Salaam, tutapata masaa 24 ya kuwa kule siku moja na siku nyingine kuamkia siku ya mechi. Kwa hiyo kikubwa ndo ratiba iko hivyo. Kwa hiyo na kundi kubwa la watu wanaweza watakayeshindwa kuamka vizuri na fatiki, basi watachingia wengine watacheza, lakini mechi hii watu wametumia nguvu kubwa sana, sio rahisi kushinda mbele ya Yanga katika mchezo kama huu.
Hongera na nakutakia safari njema ya kwenda Dar es Salaam.
Asante sana na niwapongeze washabiki pamoja na wachezaji wangu kwa ujumla.
Asante sana. Naam, Coach Zuberi.
Yeah, ni kocha Zuberi Katwila Yanga.
See, we gave a gift to them. Two mistakes. We tried to play in the back. We say the pitch is not good. No, don't take a risk. And after the goalkeeper make this mistake. It's happened in football, but it's easy mistake. They didn't lose one situation in the first half. We play very well. I think we can go to the first half with leading. It's another game. And in the second game, they gave a counter-attack. We knew that. We are not clear in the attack. And even in the second goal, then they run in 40 meters. We can blame us. We cannot say nothing. And after that, I think it's no more game because it's anti-football. What happened after is anti-football, and I don't blame the referee, but it's not in the level to manage one game like that because the people becoming very nervous. Causing this, you can see when one player don't want to play, go down, make time, the bench, the other team kick, they say something. It's the problem the referee, but it's not, we don't lose for the referee. We lose for our mistake, and we didn't put the ball in the net. I'm very disappointed with the result, but it's football. It's only the four games, but we need to think in the next game.
Yeah, you made some changes today as we talked earlier. What do you think about the changes today? Did they impress you? The guys who started the first 11?
Yeah, it was okay. It was not bad because I repeat, we leading and we consider a goal by mistake. It's not about the changes. You know how is football is very unfair. If I won the game, they will say this is a big coach because he may change. And now probably a lot of fans, you know why he may change. We can never make 100% happy. But even when I make the change in the second half, didn't give what we expected to give. And it's football, and maybe give me the reason we are some players tired, no? But it's football like that. We can continue.
Okay, one game down, but you're going to another game. What's your word to your fans right now? You're going to Mwanza.
He must keep it faith. He must keep it faith. We come in here, we know the last season as well, Yanga lose. I don't want to lose this game, but we losing and unlucky. We need to fight and keep faith, and for sure we come back next Saturday.
Thanks coach. Have a nice trip. Naam, ni coach Gamondi akizungumzia yale ambayo amejitokeza katika mchezo wa leo, akiwa halaumu mtu yote katika kikosi chake. Wale aliowapanga wameweza kufanya kile ambacho walitakiwa, hata mabadiliko aliyoyafanya pia wale ambao wanatara au wanaotegemewa kuwa ndio wachezaji wazuri zaidi hawakuweza kufanya. Ni mchezo wa mpira na matokeo wakati mwingine yanapokuwa sio mazuri, mashabiki huwa wanalalamika, kwa nini hakupangwa fulani, kwa nini hakukuwa hivi, lakini ameyakubali matokeo jinsi yalivyo, na vile vile kile ambacho kimetokea, akigusia upande mwingine kwa waamuzi wa mchezo huu wa leo, ingawa hataki kutupa lawama moja kwa moja. Lakini rudi kwa kocha Zuberi Katwila ambaye yeye anapata ushindi mwingine. Aliweka rekodi hiyo hapa kwa kuvunja unbeaten record, na leo hii anapata ushindi wa namna ile ile kwa seli ile dhidi ya Yanga ambayo ilikuwa haijapoteza mchezo. Na kwanza Zuberi, hongera sana kwa mchezo.
Asante, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeenda vizuri kwa upendo wetu. Kitu ambacho kwa kikubwa tulikuwa tunakihitaji ni alama tatu ama moja, lakini yote na yote mechi haikuwa rahisi kucheza na timu kubwa kama Yanga, timu yenye watu wanaweza kuamua mechi, lakini mimi nilikuja na kuwapa discipline ya wachezaji, kuwaheshimu na hatimaye kuweza kutumia yale makosa ambayo kuwa watayafanya.
Wachezaji wote kila mmoja akafanya vizuri kwa muda wake, lakini taski gani ulimpa Kisu leo hii katika mchezo huu?
Kisu daktari alimwambia leo utafunga goli. Leo utafunga goli na kweli amesogea kwenye eneo la final third la tukio lilotokea akaenda akafunga, lakini niliwapa tahadhari kutokana na striker wa Yanga kwamba mipira ya hatari yote wataipata kutoka midfield wao, na mimi nikawaalert wachezaji wangu wacheze kwenye middle block ambayo kuwa ndo tengenezo yao kubwa inakuwa pale. Kwa hiyo mipira mingi walijitahidi kuiblock pale na kuweza kutofanya kuwa na mipira ya hatari. Kama ulivyoona goli la kwanza wamefunga ilikuwa hivyo penetration, na mipira ya Yanga ni penetration pass au wing attacking wanakuwa wanatumia. Kwa hiyo tulijitahidi kubana katika maeneo hayo ili kutokuwa na madhara makubwa zaidi.
Mara nyingi ambao wapo katika mazoezi huwa na maswali yao. Wakati tunafanya substitution ya Never Tigere kwenda nje, ulifanya substitution ya wachezaji wawili. Watu wengi walisema kwamba hawa ndio walionekana kwamba ni muhimili wa kuzuia wachezaji wa Yanga kuja wakiwa wanalalamika. Nini ambayo ulikuwa ni plani yako ambayo ilikusababisha uweze kufanya mabadiliko yale?
Kwanza ukizingatia uliniambia nimefanya mabadiliko ya watu wawili. Mechi zingine zote zilizopita walikuwa super sub, walikuwa wanaingia. Leo nikasema waanze wakafanye kile ambacho walikuwa wanaingia mapema kuwa disturb Yanga. Kwa maana Yanga walikuwa mapema tunawadisturb wa kuweza kufanya vile ambavyo wangekuwa huru zaidi. Kwa hiyo nikaanza na hawa ili mradi wawe na uwezo wa kudisturb Yanga wasiwe na mipira ya hatari kuja kwetu, na ndio maana nikaanza hivyo. Lakini mara nyingi mechi za mwanzo zote tatu walikuwa kama super sub wangu Saduni na Tiger na wengine wengi wakina nani. Kwa hiyo niliposema wao wamalizie baada ya kupata matokeo, nikasema wao wamalizie na kuweza kufanya kile ambacho kwa tumekipata, na unaona watu walitumia nguvu kubwa zaidi, na mpaka unaona Masopolo, striker Charles na sabu tulikuwa tushamaliza, lakini iliendelea kuimarisha eneo la midfield kuingiza Shabani Msala na Ezekia Mwashilindi baada ya kuona Victor kidogo amefanya kazi yake, kwa lazima niingize damu mpya kutokana na hao Yanga waliimarisha triple midfield watatu, nikasema wakiendelea hao watakufa. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu ametusaidia, karata zetu imeenda vizuri.
Una masaa mangapi ya kupumzika kabla ya mchezo ujao, na nini unawaambia mashabiki wa Ihefu?
Naweza nikasema na masaa kama 24 kwa sababu mengine tutatumia kwenye safari. Lazima ya usiku tusafiri twende Dar es Salaam, tutapata masaa 24 ya kuwa kule siku moja na siku.